Maandamano yatakayokuwepo ni ya watu kwenda vituoni kupiga kura.
Unadharau sana wewe. Oh my God. Unadharau sana wewe, unajibu hivyo? Unajibu hivyo? Unadharau sana wewe. Oh my God. Unadharau sana wewe, unajibu hivyo? Unajibu hivyo?
Maandamano yatakayokuwepo ni ya watu kwenda vituoni kupiga kura. Hakuna maandamano mengine yatakuweko hapa. Hakuna tishio la kiusalama litakalokuwepo. Anayesema ni Amiri Jeshi Mkuu wa nchi hii. Niwaombe ndugu zangu, twendeni mkapige kura. Matusi niachieni mimi, nayabeba kwa niaba yenu. Manabii wetu, Bwana Yesu alisulubiwa kwa kukomboa watu kwa amri ya Mungu, lakini alikuwa anafanya kazi ya watu. Nabii Muhammad alipigwa mpaka akatolewa meno kwa kufanya kazi ya kukomboa watu kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Samia Suluhu aliapa kuitumikia Tanzania, na ndicho ninachokifanya. Niliapa kuilinda nchi na ndicho ninachokifanya.
Mimi nakwambia maGen Z pale hivyo Tanzania wameamua kuingia road demonstration tarehe 29, wameamua ai. Nimesikia moja akisema iliaje huyu mama akona mood swing kila wakati. Nikashangaa mood swing hiyo. We wameamua ni aje mtu wangu, wanataka new constitution. Alafu wasanii wote wa Bongo wamekaliwa kitako mtu wangu jo. Lazima usupport mama. Isipokuwa tu Alikiba ama pia Alikiba ako hiyo side, juu Alikiba nilimcheki Kenya. Enyewe wasanii wa Tanzania saa zingine jo.
Kenyans Gen Z are good teachers. MaGen Z wa Tanzania wamefinya mama hadi mama anasema tarehe 29 ambayo ni siku ya maandamano na bado ni siku ya election, atazima internet. Unazima internet. Sasa venye amesema hivyo ndio mumfinye kabisa hadi apate adabu. Msibembeleze.
Kila mwananchi aweke alama tarehe 29 saa 12 asubuhi. Kila Mtanzania at the same time, toka nje, toka nje, nenda kwenye barabara kuu, kila mtu. Nawaambieni jeshi lenu lipo tayari. Jeshi lenu lipo tayari, but lazima nyinyi muonyeshe na nyinyi mko tayari. Mimi sijui nawaambieni vipi ndugu zangu. Wanajeshi wenu wamejitoa, kina Captain Tesha wamerisk uhai wao, wamejitoa kufanya hii kazi. Like, hawawezi wengine wakajitoa kufanya walichofanya Captain Tesha, kwa sababu watapunguza nguvu ya kuwasaidia tarehe 29 wakishajulikana sasa hivi. So naambana nawaambia na wa insist, jamani, mnashinda Watanzania tarehe 29, mnashinda, mnawaondoa hao. Ndugu zangu, mna jeshi nyinyi. Sijui nawaeleze nini. Mnashinda, msimsikilize mtu yoyote anayewatoeni moyo sasa hivi, anawaambia, anawapitishia vifaru. Hawa wanaoendesha hivyo vifaru wako na nyie. Trust me, tarehe 29 mtaona maajabu. Tokeni, tokeni saa 12, tokeni. Hawawezi kuua nchi nzima, hawawezi kufunga nchi nzima, hawawezi. Cha msingi ni kila mtu, kila mtu nchi nzima saa 12 wote mwe barabarani. Naambieni masaa mawili Samia hayupo. Kila mtu akitoka ndani. Lakini mkileta uoga wa kisenge, ndugu zangu, msipofanikiwa tarehe 29 mmekwisha. Nchi imekwisha, mmekwisha ndugu zangu, mmekwisha. Rasilimali zote zinaondoka, wanyama wote wanaondoka, matanzanite yataondoka, malithium yataondoka, makaa mawe yataondoka, kila kitu kitaondoka. Mtabaki tu hapa kulipa makodi, kulipa matozo ili watu waendelee kununua ma Rolls Royce. Ndugu zangu, tarehe 29 nchi inakombolewa hii.
Sijui kama unajua jirani wetu wanafanya election. Yeah, Tanzania na Uganda wanafanya election. Lakini sasa ile imeattract watu wengi dunia mzima ni hii ya Tanzania, kwa sababu iko na candidate wanne. Na hao candidate ukijaribu kuangalia tu wanasema ni wanne, lakini ukiangalia tu na macho ya ndani wanakaa ni kama candidate moja. Cause candidate wa kwanza anajiita Samia. Huyo wa kwanza anaitwa Samia. Wa pili anaitwa Suluhu. Wa pili candidate kwa Tanzania anaitwa Samia.
Wa kwanza ni Samia, wa pili ni Suluhu, naye watatu anaitwa Hassan. Watatu huko Tanzania candidate wao wa presidency ni Hassan. Then wa nne na wa mwisho anaitwa Mama. So wakati wachunguzi wa mambo ya kidani ya siasa na election wanapofanya uchunguzi wao, wanachanganyikiwa sana, kwa sababu huwezi niambia election ya Tanzania Mama Samia, Suluhu, Hassan ndio candidate na picha yao ni moja. Kwa nini Tanzania msifanye haki? Kwa nini mzuie wengine kugombania kiti? Yaani tulifikiria uongozi wa mama ni uongozi mzuri, uongozi wa maendeleo, uongozi wa demokrasia, Uongozi wa kuonyeshana njia, lakini tumekuja kurealize hapana. Si mambo na mama, hapana. Kiongozi ni kiongozi, huyu wenu ameenda nje sana.
My people, breaking news. Tamani kila kitu lakini usiai tamani kujipata Tanzania under Samia Suluhu regime. Eh? Imagine she has jailed the major opposition leader Tundu Lissu. Saizi ni Samia, Samia, Samia. Na kumbuka date 29 kuna re-election. Eh? Na hakuna major opponent wa opposition. Alafu this one woman alienda akarestrict X. X wa Tanzania wa access. Yeye ndiye anatweet huko X peke yake. You won't believe this is one of the major hypocrisy ever. Hmm? Anyway, mi siko baya, lakini Tanzanians, you can do better. Hmm? Imagine Namibia is ruled by a lady, Netumbo Nandi, but that woman is doing great. Sasa unajua huyo wa Tanzania bana, anaonyesha East Africa that a woman should not rule. Never. Aluta. Bado niko katika alama ya msangao.
Watanzania, hiyo date 29 naona itabidi nyinyi sasa mmetuhire. Sioni peke yenu mkiwezana. You people will need to hire us. Our services are very cheap and affordable. Affordable prices. Yani sisi price yetu ni affordable. Yani the price is affordable. Mnaweza afford. Si hatuwekei bei ya pesa mingi. Mbona tuwatese na nyinyi majirani zetu? Na ni freedom tu mnataka. Nyinyi ni majirani zetu in fact. Hata tunaweza amua tujitolee tukuje tu tuwasaidie. Juu it is getting out of hands. Mmesema, mama amesema hakuna kuandamana. Maandamano yenye iko ni watu wakienda kupiga kura hiyo date 29, of which ni kesho kutwa. That is Wednesday. Mkisikia mnahitaji any support, just holla. Tupigieni tu one call, we shall wakilisha. Lakini mjue lazima mtatulipa tu juu si nyinyi mmeshindwa, ni kama mmekaliwa chapati. Huko kwa mama ukijaribu kutoa sauti kidogo hivi unafinywa. Unafinywa. Hey. Nyinyi mngekuwa na freedom kama yetu haki mngekuwa mbali, lakini we kona nani hapo mama anafinya kufinya. Anyway, my people, before tuende Tanzania, hebu endeni msupport huyu artist wangu anaitwa Enrico bwana. Endeni huko YouTube, fikeni, ngoma ni kali kali, pia fanya challenge TikTok. Ngoma inaitwa Tuesday. Sawa? Yeah. Endeni mfanye challenge, mfike YouTube, msubscribe na mfanye mambo ingine yote. Okay. Watanzania kukiumana, just holla. Pigeni tu simu.